Wetu ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Lakini mbali na haya mambo yote, vile hawa viongozi wameongea, tunataka jameni, tutembee pamoja, na niwahakikishie maneno ya ufisadi, na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha. Sijui kama tunaelewana. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tumekubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from, which county you come from. We are going to deal decisively and conclusively with corruption in Kenya so that we can protect public property and public resources and use them for the good of the people of Kenya. Kwa hivyo kama unaendesha mambo ya kupigana ufisadi pande hii, mimi nitakutafutia jembe kubwa ya kulima hiyo watu, na huko pia mimi napambana na wale mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaiba pesa ya wananchi. Sijui kama tumekubaliana hapa Nyansiongo hapa tumekubaliana sasa, Nyangusu, sorry, hapa Nyangusu hapa tumekubaliana tunakuja kujenga airport hapa ambayo itasaidia watu wa Narok, watu wa Kisii, watu wa Nyamira, na tumekubaliana ya kwamba hiyo story tutaendesha. Mimi nataka viongozi wa Kisii wakubaliane haraka haraka, waniletee memorandum ndio nisukume hiyo kazi, tupange mambo ya kujenga airport hapa Kisii. Tumekubaliana jameni, kwa sababu ile yetu ya Suneka imekuwa mahali ambapo haiwezi kufaa na haiwezekani tena airport kuwa hapo. Tuta decommission, alafu tufanye affordable housing na tufanye mpango na county vile tutajenga sehemu hiyo iwe ni sehemu ambayo itakuwa ni city. So asanteni sana Nyamasege, nawapenda sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.